Panda bei sana. Watu wakawa kila mmoja anakuja, bwana tupatie bwana, mbona unaringa safari hii? Basi watu wanapandisha bei tu wenyewe. Basi bwana akamtizama yule bwana, hakumuona pale, akangojea, akaswali na dhuhuri, akaswali na alasiri, yule bwana hakumuona. Ikabidi aulize watu wa pale, vipi ule shekhe fulani alikuwa maskani yake pale kini nini, vipi? Akaambia amefariki hivi sasa yapata mwezi. Sasa aambia yule bwana, mimi nilimpa amana yangu hivi na hivi, akaeleza. Akaambiwa nenda kwa watoto wake utapata vitu wa manake watoto wake watu wa kisasa sana, kile ambaye alikuwa anamdai wamekwenda kule wamepata haki yao, na wenye nini, watoto wake wako sawa sawa. Akaenda mpaka kwa wale watoto akawaambia, mimi babenu nilimpa vino vangu vya dhahabu kuniwekea mwaka ule, kwa hivyo nimekuja, nimesikia amefariki, nimeona wata nipitie kwenu. Wale vijana wakawaambia, ni kweli tumekusikia maneno yako, una ushahidi gani kuwa wewe umempa babetu hivyo vitu? Akaambia, mimi na yeye hatukuandikiana, mimi nilimwamini, roho yangu ilimwamini tu na nikampatia. Basi watoto akaambia, kwa hivyo huna ushahidi, hatuwezi kukupa. Alafu kwanza huna ushahidi, alafu na hivyo vitu unavyosema sisi hatujaviona ndani ya nyumba, kama ngaa tumeviona tukajua hivi kweli vya huyu bwana, lakini hivi vitu hatujaviona na wewe ushahidi huna, kwa hivyo kukulipa itakuwa hali. Basi yule bwana akaenda zake, akarudi msikitini pale Alkaba, akakaa akafikiria alifanye nini. Akakutana na shekhe mmoja pale. Shekhe yule akamwambia, akamweleza kisa chake ilivyokuwa. Yule shekhe akamwambia, bwana, sasa wewe ukifika usiku wa manane hapa swali rakaa mbili hapa kwenye Alkaba, umeelewa? Ukishakumaliza usiku, roho za watu wema zote zinahudhuria hapa kwenye Alkaba usiku, umeelewa? Utakapokumaliza kuswali mwite huyu bwana, kama yuko hapo atakuitikia tu, na utamuuliza maneno yako. Yule bwana akaswali, kumaliza kuswali akamwita fulani fulani, kimya. Akamwita, hakuitikia yule bwana. Basi akajipumzikia mpaka asubuhi, akamfuatia yule shekhe akamwambia, nimeita yule bwana hayupo, hakunitikia. Akamwambia, sasa wewe nenda Hadhramut, Nenda Hadhramut, kule kuna kisima kimoja, roho za watu wabaya na makafiri zote zinahudhuria hapo usiku. Katika mji mmoja Hadhramut, katika kijiji kimoja kinaitwa Atananta, umeelewa? Na kisima chenyewe kiko huku kinaitwa Barhuti. Kisima chenyewe kinaitwa Barhuti na mji wenyewe unaitwa katika Hadhramut. Basi yule bwana akafunga safari akaenda kule. Ilipofika usiku wa manane akaita fulani fulani, akaitikia yule bwana. Ehe, akamuuliza bwana, dhahabu zangu nilokupa ziko wapi? Akamwambia, dhahabu zako pale pale ziko pale kule kule nyumbani kwangu, lakini mimi nilihofia watoto pengine watakuja kufanya matatizo, umeelewa? Mimi nimefukua shimo, nimezizika chumbani pale ninapolala na nimepiga na simenti. Kwa hivyo nenda waambie wafukue pale wakupe amana yako. Akaambia sawa. Akaambia sasa hiyo nishapata, sasa wewe vipi huko huku na mimi nilitemegea nitakupata kule. Akaambia niko huku kwa sababu ya shida moja tu, kuna dadangu mmoja yuko Iraki kule, umenelewa, maskini anaomba barabarani, umenelewa, na yeye kila siku ananiapiza yule dadangu, anasema manake watu wakitoka Maka wakaenda kule, anamwambia wewe waomba hapa, ndugu yako kule tajiri mkubwa ndani ya Maka, wewe. Akasema ndugu yangu hanitizami wala hanijulii wala nini nini, basi Mwenyezi Mungu atajua atakalompa yeye kwa kunitupa mimi. Manake hiki kinaonesha family ni kitu muhimu sana kutizama. Unaweza kuingizwa motoni sababu ya family, na ukawa unafanya mambo yote, unatoa sadaka, unaswali, unafanyaje, umeelewa? Lakini family yako ukitupa, matatizo yako. Ndio ukaona kama Sheikh Uthmani hapa amekusanya familia yake yote, wajomba, nani, mashangazi, dada zake, zinaonekana baraka zake hapa. Umeelewa? Basi yule bwana akamwambia, dadangu yuko huko sehemu hiyo ananiapiza, na mimi ndio maana nikaleta huku kwa sababu ya mapizo yake. Yule kila akiambiwa ndugu yako wewe tajiri, asema mwate Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua atanilipia nini, huwa hataki kunijulia. Basi yule bwana akaambia sawa, akarudi mpaka Maka, akenda akawaeleza kijana pale babenu anapolala chini amepiga simiti, dhahabu zangu ziko pale. Sasa huo tena mwaka wapi ndio imepanda bei juu zaidi tena, umeelewa? Basi wale kweli wakafanya hivyo, wakichimbua kweli wakazipata vile vile yule bwana alivyosema vino fulani vimetoka hivyo hivyo, basi akapatiwa mwenyewe. Na sasa huo mwaka ndio mambo yamepanda, akauza manake kwa faida kubwa kabisa ambayo haisemeki. Basi alipouza naye sasa akafunga safari akaenda zake mpaka Iraki kwenda kumtafuta dadake yule, akamtafuta mpaka akamuona pahali alipo. Basi akenda akafanya utaratibu, akanunua nyumba moja kubwa, akaeka na mareshen, akafungua na maduka na nini. Akamwendea yule dada akamwambia, wewe ndugu yako fulani, ambia amekufa. Ambia Mwenyezi Mungu atamjalia mjaze zaidi motoni, amekufa, mimi bado nakula shida hapa. Yule akaambia makosa ninayo mimi, kwa sababu ndugu yako kabla hajakufa alinipa amana mimi, wewe nikufanyie mambo, nikujengee nyumba, nikufanyeje, na mimi mmechelewa kweli, wewe twende sasa hivi. Akamtukua mpaka kwenye lile jumba, akaambia hii nyumba ndugu yako ndio alikujengea na vitu kila kitu ndani na nini na maduka biashara na nini, wewe hapa ndio kwako kazi ya ndugu yako. Japokuwa basi kama kweli alifanya hivyo, basi Mungu amsamehe huko aliko, atoke nini motoni. Basi mimi nilikuwa namdhania vibaya, kumbe yeye alimdhania vizuri. Basi yule bwana naye huko huko sasa, baada ya dua ya yule dadake, hapo hapo naye akatolewa akarudishwa kwenye kheri kwa sababu ya dadake yule, umeelewa? Aliporudishwa kwenye kheri pale, huyu bwana mwakani alipokwenda kule akafanya vile vile, akafika pale. Manake sasa yule bwana alijitolea kwa yeye mwenyewe, hajapewa na ndugu yake, kwa sababu faida aliyopata ilikuwa zaidi, umeelewa? Kila mwaka ilikuwa inapanda. Basi alipokwenda akaita pale, yule bwana akamwitikia, akamwambia ahlan wa sahlan, shukran kwa kazi ulionifanyia. Kwa mimi sasa nimerudishwa huku, lakini manake kama ilikuwa mimi haya hakutokea, mimi ningekuwa nimebakia kule na amali zangu zote nilikuwa nikifanya, lakini nimemtupa dadangu kabisa. Family ni kitu muhimu sana, umeelewa? Ndio nawahusia katika Ramadhani hii watu watoe kuangalia kwanza family zao, wasiwawate, alafu waangalie na wengine pia, lakini kwanza family, watoto, wake zenu, ndugu zenu, wajomba, mababa na wengine, alafu utakwenda kwingine. Umeelewa? Na sadaka ni kitu muhimu sana. Maana sadaka pia inafungua mambo yenu. Kama kuna kisa kingine, wakati wa Nabii Suleiman, alikuwa Nabii Suleiman anafanya darsa na watu wanajaa. Katika ile darsa yake Israeli pia akawa anahudhuria kwenye ile darsa, akawa anasikiza na watu pale wanasikiza. Sasa yuko bwana mmoja pale akamwambia Nabii Suleiman, bwana, wiki ijayo nakualika harusi ya binti yangu anaolewa, kwa sani yako na kuomba usikose. Basi Nabii Suleiman akaitikia akasema nimekubali inshallah. Basi watu wakaondoka. Israeli akamwambia, akaambia yule akwambia wiki ijayo uende kwenye harusi yake, na harusi yake hiyo siku ikifika ndio huyo binti yake yuwafa, ndio nenda kumtoa roho. Kwa hivyo wewe usiende harusi. Basi Nabii Suleiman akawa na Ameambiwa na Israeli kuwa ni nino, yule binti atakufa siku ile ya harusi, kwa hivyo hakuna harusi. Kama harusi jioni, asubuhi yule atatangulia. Basi Nabii Suleiman hakwenda. Sasa huku kwenye harusi siku ile, kama bado siku mbili harusi, akaja maskini pale kuomba katika ile nyumba. Alipoomba yule mama mwenye nyumba akatoa sadaka zote zile hela alikuwa anataka kufanyia harusi, akatoa ile sadaka yote akampa yule maskini. Umeelewa? Akasema harusi kama itakuwa itakuwa hivyo hivyo, lakini hii sadaka wacha nimpe huyo, roho yake. Basi alipompa ile sadaka akaenda zake. Sasa kwa ile sadaka Mwenyezi Mungu akabadilisha, akawa yule hafi tena, akaongezewa umri kwa sadaka. Umeelewa? Sasa Nabii Suleiman hakwenda harusini, harusi ikafanywa, kamaliza, akenda. Yule bwana akaambia, bwana Nabii Suleiman, nimekualika harusi kwa taadhima yote na mambo yote, mbona hukuja? Kwani harusi imefanyika? Akaambia imefanyika. Basi akawa basi samahani nini, na akakutana na Israeli akamwambia, wewe vipi? Umenipa wrong number, msikwenda harusini na harusi ilikuweko na wewe unaniambia yule binti atakufa. Imekuwaje? Akaambia kweli ilikuwa afe, lakini Mwenyezi Mungu kamuongezea umri kwa sababu ya sadaka. Yule mamake alitoa sadaka yake yote ile ilikuwa atakufanya harusi, akatoa kama sadaka, akabakisha kidogo tu, kwingi akatoa. Kwa hivyo sadaka pia inasaidia, inaweza kuongeza umri kwa sadaka. Kwa hivyo lakini na sadaka muhimu, family yako itizame sana, usitelekeze watoto. Mkenda nyie wenyewe nino mkafuturu huko nje barabarani, nyumbani ukapeleka mihogo ile michungu, umeelewa? Nyinyi mnasahau. Na kuna wengine wanapeleka mihogo michungu hapa katika makameramani, ama wengine wanaoa pia, wanaoa wakiwacha, wanaoa wakiwacha, umeelewa? Wako wengine na wajua hapa wana tabia hizi za kuoa na kuacha, alafu wanawatelekeza watoto. Hii itawaletea shida, utaona makamera hayafanyi nini, ama ni wataje basi basi asiwataje. Basi sawa. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.